Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Kama unavyoona hapo ni soko la KARUME Dar es Salaam ambalo limeungua, na kama unavyoona sasa hizi process zingine zimeshaendelea, lakini kilichopo sasa hizi naona watu wanaokota vile vitu ambavyo vimebaki pamoja na vifaa ambavyo vinatumika kujenga vibanda vyao upya. Tuko Kariakoo, tuko maeneo ya KARUME jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuona kile ambacho kinaendelea. Tajaribu kuongea na baadhi ya watu ambao wanakuwepo katika eneo hili ili kujua kwamba ni kitu gani kinaendelea na mtazamo wao hasa ni upi. Tutajaribu kuongea na baadhi ya watu ambao watakubali kujaribu kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tumeshaona pia serikali imeshafika hapa, mkuu wa mkoa tayari ameshazungumza pamoja na DC wa eneo hili kwa ajili ya process ambazo zinafuata. Sasa tuko hapa kutazungumza na baadhi ya watu ambao watakuwa tayari kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku 14 ni siku nyingi sana, na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu, tumesema kazi iendelee. Ni serikali ambayo inawajali wafanyabiashara wadogo. Lakini ndugu zangu, nawaomba kitu kimoja. Kufanya kamati ya uchunguzi kufanya kazi yake ina faida kwetu kila mmoja wetu hapa. Siku 14 ni nyingi, mkuu wa mkoa na kuagiza, na mimi nitalisimamia hili kwa msisitizo na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia. Hebu ndani ya siku 7 tuwe tumekamilisha kamati ya uchunguzi. Ndani ya siku 7, kwa sababu kwa nini kamati ya uchunguzi ni muhimu ndugu zangu? Hapa mmesema ni mara ya tatu moto unatokea. Lazima tufanye uchunguzi tujue ni nini kinasababisha ajali za moto ili tuweze kupata mwarobaini wa kudumu. Lakini ninachoweza kuwahakikishia, ndani ya siku 7 kamati ya uchunguzi ikamilishe kazi tuliyoipa, na wakati huo huo ndani ya serikali tutahakikisha namna ambavyo mlikuwa mmejipanga kabla ya janga la moto. Kwenye kamati ya uchunguzi, moja ya maelekezo ambayo nawapatia ni kuhakikishia kila mmoja wenu kwa namna ambavyo mlikuwa mmejipanga mtarudi kwa utaratibu ule. Lakini ni muhimu na ni lazima tufanye uchunguzi ili tuweze kupata mwarobaini wa kuzuia majanga ya moto kujitokeza kila mara. Hapa soko la KARUME nyinyi wenyewe mmeniambia ni mara ya tatu. Hatutaki tuwe tunakuja hapa nyinyi mnapata hasara, mitaji yenu inapotea kwa mambo ambayo tunaweza tukafanya uchunguzi na tukapata mwarobaini wa kudumu. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi, siku 7 tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha uchunguzi unakamilika. Na nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa wote nchini. Maelekezo ya kamati ya uchunguzi ya majanga ya moto ambayo tumeelekeza kufanya kazi hii. Wakuu wa mikoa kote nchini, fanyeni uchunguzi wa majanga ya moto kwa sababu yanajitokeza kwa kasi kubwa, na sisi tungependa kupata mwarobaini kwenye nchi yetu, majanga, ajali za moto zipungue, ikiwezekana tuzikomeshe kabisa. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha wanafanya mapping ya wilaya zote, kuangalia athari za moto ambazo zinaweza kujitokeza na kuniletea taarifa ndani ya siku 14 mezani kwangu, ili tuhakikishe tutakapopata mwarobaini wa kuzuia majanga ya moto yasitokee hapa soko la KARUME, basi kote nchini tunakuwa tumejipanga kuhakikisha tunaepuka kuwa na majanga ya ajali za moto kwenye masoko yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba muendelee kuwa raia wema, naomba muendelee kuwa wavumilivu. Tutafanya kazi kama nyuki ndani ya siku 7, kamati ya uchunguzi iwe imekamilisha jukumu lake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mimi na miaka 70 na ngapi na 76. Nimezaliwa 56. Nimeanzisha hili soko kutoka Machinga Kariakoo. Ni wa machinga wa kwanza. Hapa tumefeka maua, tumejenga. Huu moto unatokana na nini? Eti nimechunguza kidogo nikaambiwa hajachoma soko ni wafuta sigara, wafuta bangi. What is happening? Nimechunguza. Mimi ni mpelelezi, ukiniona hivi. Sasa upelelezi wangu ili ukamilike na rais afurahi, sisi wafanyabiashara wote tuunde tume ya uchunguzi isaidiane na tume ya rais. Tuunde tume. Ujio huu na ukweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema, atakayesema uongo mbele ya halaiki ya watu wa umati wake, yeye ni motoni tu. Ili uwe ukweli ndani ya nchi hii na utawala wa Rais Samia Suluhu, ili tusimvunjie heshima kwa vile kataa na mwanamke aje kuharibiwa.
Ngoja basi bana, ngoja.
Naomba soko hili ni mara ya tatu linaungua, na uchunguzi ukasema utafanyika, haukufanyika. Sasa tunasema ili uchunguzi uendelee na sisi tunaendelea na ujenzi wetu.
Saba nyingi sana watu tunategemea hapa. Si ukituacha ukitupa siku saba hizo tutalala na njaa. Nataka tuendelee na ujenzi hapa. Sasa tuendelee na ujenzi.
Mheshimiwa, tunakuomba radhi, umekuja, tumekusikiliza, umekuja mwanzo tumekusikiliza, tunakuomba sisi wanao wengine kuna wazee, lakini tunakushukuru kwa kuja mara mbili umefika hapa. Lakini sisi ambacho tunakuomba, sawa, ili soko kuna vitu vingine ambavyo ni vya ajabu, lakini ambacho tunakiomba sisi kama wafanyabiashara, utupe tu sisi tuendelee na soko, uchunguzi uendelee, kwa sababu sisi yani kufanya kazi kwetu sisi ndio kula kwetu. Ukitupa hata siku mbili tunakufa njaa. Tunachokiomba hata tuendelee, visima vyetu tunavijua, tutaweka hata na mavuli, miti, hata tuendelee, ili kesho sisi tupate 200 300 na kazi iendelee.
Jamani, hapa hata tukikesha mambo ni yale yale, si mmeelewa? Hapa nyie hoja yenu kwanza, asubuhi tulisema siku 14, waziri amesema siku 7. Sasa mimi ndio mkuu wenu wa mkoa, si mnaelewa hilo? Kwa hiyo mimi ndio pia ni kwa niaba ya waziri, kwa niaba ya rais, ndio tunao uwezo wa kukaa tukashirikiana tukalimaliza hili jambo, si mmenielewa? Kwa hiyo hapa mimi ndio mwenye kumshawishi waziri namna gani tunaweza tukafanya. Kwa hiyo niwaombe, na baada ya hapo mwisho wote mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Kwa hiyo nisingependa, tumeshapata changamoto nyingi lakini tumemaliza vizuri. Ni washawishi, sisi ni viongozi, sisi ni binadamu. Mimi nimewasikia, nitaongea na mheshimiwa waziri, lakini nitarudi kesho mimi mwenyewe tuone namna bora ya kuondokana na hili jambo. Sawa eh? Naomba ushirikiano wenu. Sawa eh?